Kwa kweli kijiji cha Wanga kina shida kubwa sana ya maji. Kijiji kina vitongoji 9 na kitongoji kimoja kina maji, lakini vitongoji 8 havina maji. Kama unavyoona hapa, wanafunzi wanapata shida, hata muda ule wa masomo wanakosa masomo kwa ajili ya kwenda kufuatilia haya maji. Kwa hiyo tumelalamika kwenye serikali na sasa hivi tumetoa mradi huu wa maji ndio unaanza sasa hivi kugonga gonga kokoto. Inawezekana ndani ya mwaka ujao labda adha hii ikawa imeisha. Kwa kweli hii ni kero kubwa sana. Tunakunywa maji taka ambayo maji sio salama kwa ujumla. Kwa hiyo hali hapa kwa ujumla sio nzuri kama unavyoona kijiji chetu. Wanawake, wanafunzi pale wanagombania maji. Kwa hiyo kuna shida kwa ujumla. Zaidi ya watu 4,000 wanategemea maji haya, wanakunywa maji taka. Ni shida kwa ujumla. Ni shida, kuna shida ya maji kwa ujumla yani. Maji hayo tunatumia kwa mifugo, kumwagilia, tunachota tunakunywa hayo hayo. Sasa hivi wananchi baada ya kupokea huu mradi wamefurahi kwa ujumla. Tunaomba wenzetu ambao wanatekeleza huu mradi wajitahidi kwa sababu hali hapa sio nzuri. Wanafunzi wanapata shida na pia changamoto hapa ni nyingi tu mbali ya hii ya maji. Kama unavyoona hapa, kutoka hapa kwenda Mgwashi tuna shida ya zahanati. Tumeshaanzisha jengo hapo tumefikia Mtambaa Panya, lakini bado halijaendelezwa. Nisubiri serikali tuwezeshe angalau kupaua, wananchi wamejitahidi kufikia Mtambaa Panya. Kwa hiyo unakuta wanawake wanazalia njiani wakienda kujifungua kule Mgwashi. Kwa hiyo ni kero kubwa sana. Na kutoka hapa pia kuna Mgwashi ni kama kilomita 5. Wanafunzi wanatoka hapa kwenda sekondari Mgwashi, kwenda na kurudi kilomita 10. Kwa mtoto mdogo kama huyo ni shida kwa ujumla. Hawawezi. Wengine wanashindwa kumaliza masomo kwa ajili ya kero hiyo. Lakini baada ya kuliona hilo, tumeshaanzisha ujenzi wa sekondari mpya. Kama unavyoona pale ng'ambo, kuna ujenzi unaendelea pale. Kwa hiyo hapa kuna shida kwa ujumla. Tunaomba serikali yetu sikivu, ingalau kwa namna moja au nyingine tufikirie kusaidia katika ujenzi huu.
Kwa hiyo kijiji hiki kina adha kubwa kwa muda mrefu wa maji. Na kijiji hiki tumebahatika kwamba tunalalamikia ngazi za juu, hatimaye tukienda kwenye vikao vya ODC kuwatuma waheshimiwa diwani huko juu kwenye halmashauri, lakini imechukua muda mrefu. Hatimaye mwaka 2014 adha ni kubwa. Yaani nitaka mimi nichukue historia kidogo. Yaani ni kubwa hii adha katika vitongoji ambavyo ni vitongoji 9, lakini kitongoji kimoja ndicho ambacho kimebahatika kupata maji, lakini vitongoji 8 vyote vina shida ya maji na ni adha kubwa ambao tunayo katika kijiji hiki, na ambao ni kwamba kwa sasa hivi ndio tumeanza kupata huu mradi ambao unaanzishwa kwa sasa hivi, hata tenki halijajengwa au sehemu ya kukingia maji. Sasa hivi ndio wanaanza kupigapiga mawe ili waweze kukinga maji yale ambao yatanywewa katika kijiji hiki, lakini haujaanza rasmi huo mradi kwamba umeanza kukingwa. Kwa hiyo mimi nimeomba kwenye serikali kwamba kijiji hiki kina adha ya maji kwenye vikao vyetu vya ODC, kwa sababu sisi hatuna zaidi ya hapo, tumeishia ODC. Kwa hiyo ndivyo nimepeleka ombi langu, ndio hili sasa hivi linaanzisha kutekelezwa.
Sisi hapa tunapata changamoto ya maji shuleni, vyooni, shule tunapata tabu, tunakuja kuchota maji huku. Maji kwa wiki mara moja. Siku zingine tunatumwa kwenda huko mtoni, bondeni huko tunachukua maji. Acha masomo kwanza, tunafuata maji. Serikali tusaidie maji, shule tupate mabomba, tupate kusoma vizuri. Na sila msingi wangu.
Hapa tunaomba serikali tusaidie upande wa kero ya maji. Hapa Mzinga kuna kero kubwa sana ya maji. Maana maji yenyewe yanatoka huko juu huko Korongwe huko na yanapitia kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hivyo maji haya mpaka tu yawe kuna usimamizi mkubwa sana kufuatilia maji haya ndio maji yafike hapa. Kama unavyoyaona hapa haya maji, kuna watu hawakosi kama watu watano wako huko juu kuangalia usalama wa maji isije ikafanya nini, ikaporomoshwa kwenye mashamba. Na wanafunzi nao inakuwa mkero Mkubwa sana kwenye wanafunzi, maana wanafunzi inabidi wanaacha masomo, wanakuja wanafuata maji, maana vyoo wanavyotumia kama mnavyojua saa hizi vyoo vyetu vya kisasa, vyoo vinataka vitumie maji. Mara nyingine inabidi sasa wanafunzi waache masomo mwanzo wafuatilie maji kwa ajili ya vyoo. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwenye upande wa maji. Hii kero ya maji imekuwa ni ngumu sana kwenye hiki kitongoji cha Mzinga. Kuna wenzetu jirani hapo walipata mabomba, bado tunalaumu sana. Hapa kuna taasisi, kuna ofisi kubwa ya serikali iko hapa, kuna shule, lakini serikali imeshindwa kutuangalia shule hata kama ipate bomba ama serikali hapo ofisi hapo ipate bomba, imekuwa ni shida. Sasa tunaomba serikali, kama viongozi wetu wameshindwa kulifuatilia hili, tunakuomba ujitahidi sana ndugu mwandishi, ufikishe hii taarifa yetu ili tupate maji.
Sisi hapa changamoto zetu hapa zinazotupata hapa kuhusu maji. Maji hapa tunapata tabu sana. Kwa wiki tunapata maji mara moja. Alafu maji yenyewe ya kugombea. Ukishusha maji kwenye mfereji kuna wakulima wanayachukua wananyoshea mbegu zao. Saa nyingine hatuyapati. Sasa serikali tunaiomba itusaidie kuhusu changamoto hii tunayopata, tusaidie bomba la maji. Ndio msaada wetu tunataka tusaidiwe huo. Kwa hapa ina maana unavyoona hivi wanafunzi wanagombea maji ni kwamba haya maji yanaweza kakata saa yoyote ile. Ndio maana walimu wakaamua hata wasiingie darasani ya wanafunzi ili wapate hii huduma. Kwa sababu maji haya yanakuja kwa muda. Sasa ina maana ukisema wanafunzi wakae shuleni kule wasubirie baadaye, baadaye inaweza maji yameshakata. Ndio maana unaona wanafunzi nao wako hapa wanachota haya maji. Sio sahihi. Lakini sasa maji ni kitu cha muhimu kwa sababu kule shuleni nao wanatumia.
Ukienda chooni,
Kule shuleni wanapata kupikiwa kule shuleni ili wapate chakula.
chooni pia.
Kuna vyoo vya shule havina mabomba, wanatumia maji haya haya. Sasa hakuna uwezekano wa mtu mwingine kupeleka maji kule shuleni kwenye vyoo vya shule. Hawa wanafunzi ndio wanatakiwa kuleta maji kule. Mimi ninachoomba serikali ni kwamba ifanye muhimu wa kutuletea mabomba ili hawa wanafunzi wasiache masomo, kwa sababu wanaacha masomo kutegemea na maji ni ya muda. Ina maana kungekuwa na mabomba, wanafunzi wangekuwa kwa darasani sasa hivi. Yaani masomo yao yanakatishwa na ajili ya tabu ya maji katika hiki kitongoji. Unaona? Sasa serikali itakapoleta mabomba shuleni, kutakuwa changamoto hizi za wanafunzi kuacha masomo itakuwa hamna.
Okay.
Ndio hivyo serikali tunaiomba ilete mabomba ili wanafunzi wasiache masomo.
Sasa kero yetu hapa maji tu babangu. Yaani wiki nzima hii hatupiki. Wanafunzi hata chooni wanaenda bure. Haki ya Mungu, si utani. Sasa hivi tumewapa asubuhi wachote, ndio sisi wakina mama tuanze kazi. Sasa baba yetu ukifanya hili jambo tukipata bomba, baba yetu tutakubeba majuu juu wewe. Hata Kiswahili baba hatukijui lakini tutakijua. Tunaiomba msaada kila siku. Yaani tunalilia maji tu. Hakuna kitu kingine baba, katika maji.
Maji yanayopatikana katika halmashauri ya Bumbuli pamoja na Lushoto ni maji ambayo ya mtiririko, ni maji ambayo yanatoka katika maeneo ya misitu. Kwa mfano kule Mgwashi tuna ule msitu wa Malomboi, kuna msitu wa misitu ipo mingi kule. Sasa inahitaji utunzaji wa vyanzo vya maji. Nimeona Wanga kuna wananchi ambao wanasema haya maji wanayatumia pia kwenye kilimo. Sasa kipindi hiki ni cha kiangazi. Kipindi cha kiangazi tunasema kwamba maji, matumizi ya kwanza ya huduma ya maji ni kwa ajili ya binadamu na sio kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ni wasii wananchi wa Wanga na maeneo mengine kutunza na kuheshimu hivi vyanzo vya maji, kwa sababu vikikauka wananchi watapata shida na kero kubwa ya huduma ya maji. Tumeanza zoezi la kuweka mipaka kwa maana ya beacons katika vyanzo vya maji. Lakini chanzo hiki ambacho tunakizungumza kiko vizuri, kiko salama. Lakini tunaendelea kukifuatilia kwa sababu tumeshapata taarifa kwamba kuna wakulima na kuna watu wa madini pia. Kwa mfano Funta, kuna watu wa madini wameanza kuingia katika vyanzo vya maji. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Tushirikiane, serikali za vijiji, serikali ya wilaya, kuhakikisha hakuna mtu ambaye anafanya shughuli za maji, shughuli za kilimo au kunyeshea mifugo katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitoe rai kwamba tuendelee kuviheshimu na kuvitunza vyanzo vya maji kwa ajili ya maendeleo au uendelevu wa miradi hii ya maji.